Assalamu alaikum na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nimemleta kwako mdau kabambe, mdau mkubwa wa soka ambaye amevuma sana ndani ya miaka miwili hii, amekuwa mtu maarufu na pengine wengi wanajiuliza alitoka toka wapi, hatujui. Basi tu mara moja huyo kwenye kabumbu na imempa umaarufu mkubwa sana. Leo tutapata majibu mazuri. Ni mkurugenzi, sasa sijui nitambulishe cheo gani, maana yake ana vyeo vingi kwenye timu moja. Yeye ni mkurugenzi wa timu, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya usajili na mambo mengine mengine. Tutajua vizuri mambo mengine yote hivi leo. Huyu ni Festo Sanga, mkurugenzi wa timu ya Singida United, timu iliyopanda ligi kuu msimu 2017-18 na ikajizolea umaarufu mkubwa ikiwa mmoja wapo kati ya timu kubwa zilizokuwa zikiwania ubingwa wa ligi kuu, lakini ikateleza kidogo sana, kidogo nasema kidogo kwa sababu ilikuwa chupuchupu, wakizitia tumbo joto Simba, Yanga na Azam ambao zilikuwa ndio vinara. Ligi haijaanza, kila mtu anadhani bingwa atakuwa miongoni mwa hao watatu, lakini msimu wa ligi iliyopita wao walikuwa timu ya nne, zikiwa nne zote hizi zinawania ama zikitajwa kwamba huenda mmojawapo akawa bingwa. Lakini tunapozungumza hivi leo ni miongoni mwa timu ambazo kama wakicheza karata vibaya wameshuka daraja. Festo, karibu sana.
Nashukuru sana Baruan. Nimefurahi. Asante sana kwa ajili ya kipindi.
Na mimi nina furaha sana kukupata kwenye Nyundo leo na maswali mengi pia.
Na mimi furaha yangu kubwa kwa sababu ninaamini una maswali mengi sana kutoka kwa Watanzania ambao kwa exclusive kupitia Nyundo watayapata.
Sawa, kwa haraka tu, wengi wanajiuliza, mimi nakufahamu kwa sababu angalau tumewahi kukutana mara kadha na hivi kwa namna tofauti tofauti, lakini kuna wengine wamekuona tu na kukusikia, mkurugenzi wa Singida United na hasa watu wa mpira Singida United, mkurugenzi wake Festo Sanga, Festo Sanga, ukizungumza, ukihojiwa kwenye matelevision, magazeti, radio na mambo mengine, lakini mtu anajiuliza, akiuliza Festo ni nani, katoka wapi,
Naam. Ndio. Sanga, Festo Sanga, yeah. Yeah. Ndio. Baruan, Festo ni mtoto wa kwanza wa familia Mzee Richard Sanga kutoka kijiji cha Bulongwa, Amani, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Kimsingi nimekulia na kusoma huko kwenye familia hiyo ya Mzee Richard, na namshukuru Mungu nilibahatika kufaulu nikaenda shule ya form 6 Mbeya, lakini baadaye nikaja chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kwenye swala la michezo, licha ya kwamba shuleni nilikuwa kiongozi, lakini limekuja kunipa nguvu kubwa zaidi nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
ulicheza?
Hapana, nilikuwa waziri wakati nilikuwa mbunge chuo kikuu cha Dar es Salaam, na baadaye nikaja kuwa waziri wa michezo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nikawa nasimamia shughuli za michezo pale chuoni, na namshukuru Mungu kwamba hata wakati naondoka chuo niliondoka na certificate nzuri ya appreciation, certificate of appreciation, kama mmoja kati ya watu ambao nimefanya vizuri kwenye michezo.
Ulikuwa waziri wa michezo. Wewe mwenyewe umecheza mchezo gani ukiwa mtoto? Maana sisi wengine tulicheza mpira wa makaratasi na
Mimi Baruan ni namba 9, ni mchezaji wa mpira wa miguu. Mimi ni namba 9 na niliacha mpira kwa sababu niliteguka bega, lakini kimsingi mmoja kati ya watu ambao kwenye UMITASHUMTA enzi hizo alikuwa anamtegemea shuleni kwetu ni mimi namba 9 wa shule.
okay.
Yeah.
Kumbe umesakata kabumbu. Lakini kwa mpira wenyewe huu tu wa kawaida kawaida, wa chini chini,
Kabumbu vibaya mno. Mpira huu ambao wanasema sio organized football, ni mpira ambao ukikutana mtaani basi kiatu chini huna, unapiga peku safi.
wa kujifurahisha. Lakini ulicheza, inatosha kwamba ulicheza mpira.
Yeah. Ni sahihi kabisa.
Sawa, sasa kwa haraka haraka tu pengine uliingiaje kwenye mpira? Mimi nimekufahamu wewe ukiwa wakati fulani ukiwa unafanya kazi wizarani.
Nikiwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Ukiwa na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ukiwa msaidizi wake ama vitu kama hivi. Sasa
Kweli nimekuwa na Mheshimiwa Mwigulu na nadhani Watanzania pia wanafahamu kwamba Mheshimiwa Mwigulu ni mdau wa michezo, ni mtu ambaye anapenda mpira. Nimeingia kwenye mpira hasa hasa huu mpira wa ushindani kupitia Singida United. Licha ya kwamba nyuma nilikuwa shabiki tu wa mpira, nilikuwa nashabikia mpira na kufuatilia vilabu tofauti tofauti, lakini kwa maana ya utendaji nimeingia kupitia Singida United. Kwa nini? Kwa sababu Singida United iko sehemu ya maisha ya Mwigulu Nchemba. Na mimi nilivyokuwa nafanya kazi na Mwigulu, aliomba kwa ajili ya kusaidia kukuza michezo pale, tuweze kumsaidia kuifanikisha Singida United kufika kwenye hatua fulani. Tulifanya hivyo, na baada hapo kunipa kazi ya kusimamia utendaji kwenye Singida United, ndipo totally nikawa nimeingia kwenye mpira mguu. Na namshukuru Mungu nimeanza vizuri na nasonga mbele.
ndani ya miaka miwili umekuwa mtu maarufu sana miongoni mwa watu wa soka. Na si jambo jepesi. Unaona watu wanahangaika kutafuta umaarufu, wengine unakuja wenyewe, lakini mwingine anatafuta, Anafanya kazi kwa muda mrefu, lakini bado jina haliwezi kusimama sawa sawa.
Ni kweli.
Wewe watu tayari wanakufahamu, lakini bado hebu tueleze sasa, umeingia Singida pale ukawa wewe ni mkurugenzi wa timu, yeye ni rais wa klabu.
Na wa club. Yes.
Hii timu mimi nafahamu ni ya Yusuf Mwandami. Ni vipi? Nianzie hapo, ninavyofahamu kama
Barua ni labda ujue jambo moja kwamba Singida United ilizaliwa mwaka 1972. Mwaka 1972 imezaliwa Singida United ikiwa inaitwa Mto FC. Baadaye ikawa imepanda ligi kuu, akina Malapa kipindi hicho tunazungumzia, ikashuka ligi kuu na Kipanya Malapa.
unamzungumzia Kipanya Malapa,
Na hii ni exclusive kwa Tanzania, na historically mwaka 2003 2005 waziri mkuu wa nchi Kassim Majaliwa yeye ndo alikuwa kocha wa Singida United. Kwa hiyo baada ya hapo Singida United ikiwa inacheza mpira wa chini ikapanda ligi kuu na Mo Dewji akaja kuwa mwekezaji wa kwanza kwenye ile timu. Lakini ilikuwa timu ya wanachama, community based club. Mo hakuweza kufanikiwa kusimama na ile club. Unajua hizi timu za wanachama zina vurugu nyingi. Baadaye pia watu wa Singida wakawa wameshindwa kuiendesha timu. Ikabidi wamuuzie mheshimiwa ndugu Yusuf Mwandami, mfanya biashara huyo wa sekta madini. Mwandami akainunua klabu na yeye akawa anapambana nao kuhakikisha anaipandisha ligi kuu. Lakini nguvu yake haikuwa kubwa sana kuhakikisha kwamba timu inasimama. Akabidi aombe support kutoka kwa Mheshimiwa Mwigulu, kwa sababu Mwigulu wa Tanzania anafahamu kwamba ni mtu wa michezo. Akajitoa kwamba okay, na mimi kwa sababu ni timu ya nyumbani na ina jina la Singida, acha nipambane kwa ajili ya kuhakikisha tunapeperusha bendera ya wana Singida. Ndipo Mwigulu akawa ameingia kwenye ile timu na inamilikiwa na Mwandami na ndo mwenyekiti wa timu, ila Mwigulu ni rais wa klabu. Kwa hiyo ile timu hadi sasa ni timu ya kampuni, ni kampuni. Ndio maana unakuta kuna mkurugenzi. Kwa hiyo baadaye wakabidi na mimi nichukulie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapanda ligi kuu.
kwa maana nyingine wewe ni mtendaji mkuu wa klabu.
Ya, ni mtendaji mkuu wa klabu na kampuni.
Sasa nafasi ya Yusuf Mwandami na Mwigulu Nchemba ni ipi kati ya wao wawili? Nani kwa maana ya wameuziana hisa ama ni nini? Yeye ni miongoni mwa wamiliki au ni timu bado ni ya Yusuf Mwandami ama niseme hiyo kampuni?
Bado ni ya Yusuf Mwandami, bado ni ya Yusuf Mwandami ile kampuni. Mwigulu Nchemba pia ana sehemu ya hisa kwenye ile klabu kwa sababu na alitamani kuwa na power ya kimaamuzi. Kwa hiyo naye ni sehemu ya watu wawekezaji kwenye ile timu ya Singida United.
Kwao ni wawekezaji kwenye timu hiyo. Wewe hawakukupa hata kidogo?
Mchakato unaoendelea tutanunua hisa kwa sababu ni timu na tunategemea kwa mwakani tunaweza tukauza hisa. Kwa hiyo tunaweza tukawa tumeuza hisa na mimi nikanunua.
Okay. Yeah. Na mimi nishtue, pengine naweza nikatamani.
Na Watanzania pia wanakaribishwa, na wewe unakaribishwa sana. Najua ni mdau mpira mkubwa wa mpira.
Sawa, mlianza vizuri Sanga, vizuri mno, yani si tu vizuri, vizuri mno. Timu nyingine zote wala hazikuwa, hata Azam haikuanza namna hii. Azam ni timu ya kitajiri inaeleweka, lakini haikuanza hivyo.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Yeah.
2007 ile 2008 Azam ilikuwa timu ya kawaida sana, na hata ilinusurika kushuka daraja kama nakumbuka vizuri.
Ni kweli. Kama sisi ambavyo imetukuta. Yeah.
Lakini ninyi mlianza kwa kishindo, wachezaji wakubwa wakubwa wa gharama nzito nzito, na ni wewe huyu ulisafiri maeneo mbalimbali kuwatafuta.
Duniani huko kutafuta Zambia, Rwanda, yeah.
Ulikwenda Zimbabwe, ukaenda Rwanda, Zambia na kwingineko, Kenya, Uganda, ukaleta wachezaji wa viwango ambavyo vilishtua nchi kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kweli, ni kweli.
Ni mliteleza wapi? Kwanza labda nianzie mbali kidogo, kwa sababu tuna muda wa kutosha kuzungumza, mimi niko na wewe hapa.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Wazo la kuamua kuanza timu kwa kishindo vile lilikuwa ni nini? Ni mbwembwe tu za kutaka kushtua watu, kutafuta ile mnaita kiki, kwamba tuanze kwa kiki namna hiyo?
No. Hatukuwa tunatafuta kiki. Labda nikupe historia kidogo ya jinsi gani Singida United imekuwa na kufika hatua hapo. Tulivyokuwa tuna plan kwamba timu ipande ligi kuu, tulitafuta wachezaji ambao nilikuwepo.
Kwa nyinyi mlikuwemo kwenye mipango hiyo wakati wa kuipandisha timu?
Yeah, tulikuwepo. Na sisi tumeipandisha timu. Na figisu zipo vile vile kwenye kupanda timu, na hapo tuipata ikaika kwa sababu Singida United unakumbuka ndio timu ya mwisho kupongezwa kupanda ligi kuu, licha ya kwamba kutoka kwa rais wa TFF, licha ya kwamba ilipanda siku nyingi, ila kuna kitu ambavyo vilikuwa vimesimamiwa kwanza, kwa sababu mapingamizi na michezo mingine.
Pongezi kutoka kwa nani? Kulikuwa na mapingamizi na mambo mengine. Sasa utapongezwa hujawa approved.
Sasa ndo mpira, lakini so, ndo mpira huko hivyo, acha ibaki kwa hivyo. Tunamshukuru Mungu tulipanda.
Sawa.
Tulivyokuwa tunapanda ligi kuu, kwanza kwa tuko kwenye ligi daraja la kwanza, kuipandisha timu ibidi tutafuta wachezaji ambao wanaweza kuipandisha timu kwenye ligi kuu. Tunaenda kumtafuta Niza Alfan kutoka Yanga, ukumbuke, tukamshusha ligi daraja la kwanza. Tukaenda wachezaji wa Mgambo ilivyokuwa imeshuka daraja, tukachukua wote, Kina Lubawa, kina Kipaga, tukapandisha kule. Wakaenda wakapambana, timu ikapanda daraja. Ilivyopanda daraja tukabidi tukae chini kwamba sasa tuna timu tayari iko ligi kuu na tunahitaji hii timu ifahamike. We need to brand.
Na kocha wenu Minziro.
Kocha Felix Minziro, baba uba. Ikabidi tu plan jinsi gani ambavyo timu tunataka tu brand Singida United. So we sit down, tulikaa chini na tulivyokaa chini ikabidi tuweke mipango ya kwamba hii timu imepanda ligi kuu, ilishawahi kuwa ligi kuu, inasikika sikika tu kwamba kuna timu inaitwa Singida United, lakini haijawahi sikika kwenye kiwango ambacho sisi tunakitaka. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuplani jinsi gani timu itakuwa kubwa. Ikabidi tutafute wadhamini, lakini tukishapata wadhamini tunahitaji pia kuwa na wachezaji ambao wana kiwango cha juu. Kwa hiyo tukaingia kwenye energy ya kutafuta wadhamini, na kweli tuliunda timu, tukatafuta wadhamini, tukawa tumewapata. Issue kaja kutafuta wachezaji. Tukatafuta wachezaji kina Dani Usengimana, Tafadzwa Kutinyu, kina Elisha Mloyo, watu wametoka African, kina Shafiki Batambuze, dhani wakumbuka. Tukatafuta na tukatafuta na modality ya jinsi gani ambavyo tunaweza tukatoa press ambazo zina brand team. Tukafanikiwa. And to me kama mtendaji wa timu, 100% nimefanikiwa kile ambacho nilikuwa nakilenga, kwa maana tu brand club, lakini sio kui brand, at least tubebe ubingwa ama ligi kuu ama FA. Na wewe ni shahidi Baruani kwamba timu yetu ilifika kwenye finali ya FA Cup.
Fainali kabambe sana ile.
Alimanusula. Alimanusula. Alimanusula timu yetu iende kucheza kwenye CAF, lakini da basi kama imetokea kutokea timu tukawa tumepoteza.
Si mlifungwa tu halali lakini
Tulifungwa kihalali na nashukuru Azam. Nawashukuru sana Azam kwa sababu kati ya finali ambazo in records wanazikumbuka, ile ilikuwa namba moja kati ya finali kabambe.
sana.
Mpira ulikuwa vizuri, uzembe wetu tuliutumia, basi timu ikabidi itoke. Lakini kwa hiyo ndio Singida United tumeibrand, tumeitengeneza ikawa na wachezaji wazuri na financial tulikuwa na muscles nzuri. Sasa Singida United ya sasa yatafuata.
Mlifanikiwa kutafuta wadhamini mwanzoni. Timu haikuwa na chochote, ndio kwanza timu imepanda daraja, na umesema hapa kwa kauli yako kwamba mlianza kutafuta wadhamini mwanzo kabla ya wachezaji.
Ndio. Ni sahihi. Ni sahihi.
Nini kiliweza kuwa convince, kiliwashawishi wadhamini wale makampuni makubwa yale Yara au Puma Energy na wengine, kivipi wakakubali kwenda kuidhamini kwa kiasi kikubwa timu ambayo imepanda tu ligi kuu?
Yes, yes. Yeah. Unaweza ukazungumza kwamba katika kitu ambacho pia nimejifunza kwenye mpira wa Tanzania ni kwamba sehemu kubwa ya makampuni haya ya wawekezaji nchini hayafuatwi kwa ajili ya kuomba wadhamini. Hicho Baruani ni kitu ambacho mimi nimekiona kwa sababu mathalan kuna watu ambao tumeenda kukutana nao, anasema mimi siku nyingi nilikuwa nasubiri nitafute timu ya kudhamini ila sijapata, na tuna budget ya kusaidia jamii. Ipo hapa ambapo kila miaka inatoka tunaenda kwenye shughuli zingine za nenda kwa usalama na shughuli kama hizo, lakini timu ya mpira hatujawahi kupata. Kwa hiyo tukawa tumepata ile energy. Lakini energy nyingine kubwa ni kwamba kwa sababu pia Mheshimiwa Mwigulu ni mdau wa michezo na anafahamika, ni kiongozi. Kwa hiyo ilitupa support, ilitupa nguvu kwamba uko na mheshimiwa, muda mwingine akisaidia, akiomba anasikilizwa. Kwa hiyo tulipata udhamini ambao umetufikisha kwenye hali ile.
Kwa hivyo ni dhahiri kwamba msuli wake wa kimadaraka ulichangia kufanikisha haya mambo.
Hauwezi kukwepa katika hilo. Baruani huwezi kukwepa katika hilo kwamba energy ya Mwigulu Nchemba inatambulika na ilisaidia na inasaidia hadi kesho.
Na kwa maana hiyo ni automatic kwamba kuondoka kwake kwenye mamlaka aliyokuwa nayo ya waziri kumechangia wale wengine kupoteza imani kwamba walikuwepo tu kwa sababu yeye ni waziri.
Hapana, lakini huwezi kulikataa.
Maana yeye kaondoka na wao wameondoka.
Subiri. Hapana, kwa sababu walioondoka sio wengi, na kitu ambacho tukifanya tulikuwa na contract za miaka mmoja moja, kumbuke. Lakini nataka nikwambie kwamba katika mfumo wa kibinadamu ambao mimi nafsi yangu na nafsi yako inaweza kukubali, wapo marafiki wa vyeo na wapo marafiki ambao sio wa vyeo, wanajua kwamba hiki kinatakiwa kio. Kwa hiyo inawezekana kuondoka kwake kuna watu wameondoka naye kwa sababu alikuwa na nafasi ya cheo. Kwa hiyo siwezi kuikataa.
Sawa, mkataba ulimalizika. Tuanze na hao hao wadhamini. Mkataba ulimalizika kwa mwaka mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hawakupenda kuendelea?
For instance, mtu kama Ayala tulivyomkosata alikuwa na contract ya mwaka mmoja, alituambia kwamba shughuli za kibiashara zimekwenda tofauti. Kwa hiyo hakuwa na nafasi tena ya kuendelea kufanya biashara kwa kiwango kikubwa, tengeze faida na sisi aweze kutuchangia. Kwa hiyo akawa ameomba stop, lakini si kwamba amestop moja kwa moja. Yala tunategemea hata mwakani tunaweza tukawa naye kwa sababu alitupa likizo mwaka mmoja. Lakini hao wengine ambao tulikuwa nao, unakuta mwingine alikuwa anatoa mathalan keki nzima, sasa saizi amekata nusu ya keki anaiondoa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa, kwa hiyo kwa mazingira hayo na aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao, kidogo timu imedrop.
Imeshuka chini financially, tumeshuka.
Na ni nini sera yenu ama niseme falsafa ya Singida United ni nini? Mtazamaji mwenye upeo mkubwa akitaka kuelewa nyinyi mission vision yenu ni kitu gani?
Kwanza sisi malengo ya timu ni kuhakikisha tunabadilisha taswira ya soka, kwa maana mpira uonekane ni fursa kwa wachezaji. Ni fursa kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba sisi iwe ni dirisha la wachezaji kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, na hii ndo inabaki kwa rekodi pia kuwa ni klabu ndogo ambayo ina wachezaji wengi maruhusu kwenda nje. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba kwenye timu ambazo tunaziita ni timu za mikoani, basi tuna lengo na tunaweza kubeba ubingwa wa ligi kuu. Tunaweza kubeba ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba soka na vitu kama hivyo viko Dar es Salaam, kwamba ubingwa unaweza kubeba na timu za Dar es Salaam, sisi dhana yetu ilikuwa hiyo hapana, kwamba ubingwa sasa ni zamu ya mikoani, kwamba timu za mikoa zinaweza zikabeba ubingwa na zikafanya vizuri. Kwa hiyo mission na vision yetu ni kuhakikisha kwamba tuna kuwa na good football, fair football, lakini kitu kingine ni kwamba tuna create opportunity kwa wachezaji, tunatengeneza fursa kwa wachezaji kwa kutoka kimaisha.
Hawa wachezaji mliowauza mmenufaika nao vipi? Kwa sababu mmeuza wachezaji na mmeshindwa kuleta kufanya replacement, yani kuziba mapengo yao kwa viwango vile vilivyokuwepo.
Baruani, kwa sababu naweza kulijibu tena vizuri sana hilo, kwa sababu watu wengi pia wamekuwa wakijiuliza wakisema Singida United imeuza wachezaji, bado kiuchumi inaonekana imeyumba, ilipi mishahara, ilipi signing fee. Mtangazaji, nataka kukuambia kitu kimoja ya kwamba kuna wakati unavyotaka kutengeneza brand ya kitu, timu, au unavyotaka kutengeneza soko la kitu, unahitaji uingie hasara ili uweze kufanikiwa. Sisi kama Singida United kwa timu yetu jinsi ilivyo, hesabu za kiuchumi.
Hizo ni hesabu za kiuchumi.
Sisi kama Singida United ni kwamba kwa mfano tuna wachezaji kama kina Alingansi, wachezaji kama kina John Tiba ambao tumewaruhusu kwenda kucheza MFK, wengine wameenda Minnesota Marekani. Hawa sisi kwetu hatuangalii profit, na hili ni ombi kwangu na kwa vilabu vingine kwamba unavyotaka kutengeneza kitu ukubali kula hasara kwa wakati mwingine, usitegemee kutengeneza faida tu. Kwa nini? Leo hii tumemruhusu Alinganzi for free aende akatafute maisha, kwa sababu tumetengeneza network na MFK kule Jamhuri ya Czech. Tumemruhusu Tiba aende for free, tunatengeneza network na Jamhuri ya Czech. Huyu Tiba na Alinganzi ipo siku ataita kina Alinganzi watano, watakuja kuombwa na kina Alinganzi wengine watano. Mwisho wa siku taifa inaweza kuwa na wachezaji 10, 20 wako nje wanacheza soka, na hawa watu wanaipeperusha bendera ya Singida United. Leo hii Singida United inazungumza Minnesota Marekani. Leo hii Singida United inazungumza Mamelodi Sundowns. Leo hii Singida United inazungumza Kaizer Chiefs, kwa sababu we are the first club in Tanzania kufanya business na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo sisi kama klabu tulichokiangalia ni kuhakikisha kwamba kwanza tunatengeneza kwamba sisi ni sehemu ya network ya kuruhusu wachezaji kwenda nje, ili baada ya miaka mitatu minne tuwe na fursa kwamba we have this product, sasa hii tunaiuza. Kwa sababu mmeshaona zile product zetu zilivyo zinavyofanya vizuri, sasa hii tunaiuza. Ila tumefanikiwa kumuuza mchezaji huyu mmoja hadi sasa. Tumemuuza mchezaji Habibu Kyombo. Na hii ni exclusive kupitia Baruan Muhuza ya kwamba Singida United biashara ya Habibu Kyombo ilishafanyika. Habibu Kyombo amesajiliwa na klabu ya Mamelodi Sundowns na ameshafuzu majaribio pale, lakini contract yake na Mamelodi inaanza Juni 2019 baada ya ligi kumalizika. Kwa hiyo mnavyoendelea kumuona Mamelodi nani Habibu Kyombo yuko hapa ni kwa sababu mkataba wake unaanza Juni. Mano.
Tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, karibu.
Na furahi the way una ya dadavua haya, lakini bado tuna mengi ya kuzungumza.
Haina shida, karibu sana.
Bado kuna nami ni Nyundo ya Baruan Muhuza, tutarejea baada ya muda mfupi. Asante, nimerejea tena nikiwa na Festo Sanga, mkurugenzi wa Singida United, na tunazungumza masuala mengi tu hapa ambayo yamejiri. Timu hii ilipata umaarufu mkubwa sana msimu wa ligi kuu ya Tanzania bara iliyopita, lakini msimu huu imekuwa timu ya kawaida tu hivi, na ndio tunajaribu kujiuliza kulikoni na mambo yanakwenda namna hii. Festo, bado tuliangalia hili hili la kwenye biashara ambayo mmejitumbukiza huku.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani unaweza ukasema mnahisi kuondoka kwenye mamlaka kwa rais wa club, kuondoka kwenye mamlaka yake ya kisiasa kumeikost timu hii?
Kwanza ni siwezi kusema kwamba imetucost kwa kiwango kikubwa kuondoka kwa Mheshimiwa Mwigulu, kwa sababu Mwigulu bado yuko na Kuondoka kwake kwenye madaraka ya kisiasa hadi sasa hatujapata athari kubwa.
Kuondoka kwenye madaraka ya kisiasa.
Kwa sababu gani? Hata wadhamini ambao wameondoka hawa wengi ni kwa sababu ya contract kwa mwaka mmoja, lakini si kwa sababu Mheshimiwa Mwigulu ameondoka madarakani. Lakini kuna vitu ambavyo naweza kuzungumzia kwamba Mheshimiwa Mwigulu kama Mwigulu, kuna vitu ambavyo labda alivifanya vikaonekana kule mtazamo wa kitaifa na mtazamo wa kisoka na mtazamo wa watu ukaonekana kwamba umeleta athari kwenye klabu nje ya madaraka. Mathalan, biashara ya mchezaji kama Feitoto.
Nilitaka kuja huko, hilo nilikuwa nalo.
Yes.
Nilitaka kujua athari hiyo ya kawaida huko na pengine ndio sasa ututhibitishie hapa kwamba ilikuwa ni biashara ya namna gani, kwa sababu ilileta mazongezonge mengi hivi ndani yake.
Yeah. Na Baruan Muhuza, mimi nikwambie kitu kimoja na Watanzania katika jambo ambalo pia siwezi kuja kulisahau in my life. Mimi kama kiongozi wa mpira na for the first time nimetia mguu na unakutana na tukio kama la mchezaji Feitoto. Kwanza Feitoto sisi tulimsajili kihalali sisi Singida United. Na to me alikuwa ndo mchezaji wa kwanza nimeenda kusainiana naye mkataba kwa mwanasheria. Na nadhani nilikuwa na sababu. Kwa sababu
Hao wengine unawasaini tu hivyo holela holela.
una sign lakini TFF anaenda kupitia mwanasheria. Lakini huyu nilianza mimi mwenyewe kwanza na mwanasheria mwenyewe straight moja kwa moja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Feitoto wakati tunacheza kwenye Mapinduzi Cup ambao anadhaminiwa na Azam pia, Feitoto alicheza mpira mzuri sana na kuna vilabu vilimsafirisha na ndege kuja Dar es Salaam. Na sisi baadaye tukaenda kumfuata Feitoto, akasema mimi wale watu wameshindwa kumalizana mimi, wameniahidi tu, wananipigia simu tu kunidanganya na vitu kama hivyo. Tukasema okay fine, sisi tuko tayari kukusainisha. Mimi nikaenda nikamsainisha Feitoto. Video zipo, picha zipo, nikamkabidhi kitita cha milioni 18 Feitoto kwamba hii ni fedha ambayo ya udhamini ambayo tukakubaliana kwa miaka mitatu.
Ulidhani ni sawa, kabla ya kuendelea mbali, ni sawa sawa Fei alikuwa wa thamani ya milioni 18?
Nadhani kwa hiki anachokifanya leo utatambua kwamba alikuwa na thamani ya milioni 18.
Hapana. Naulizia kwa maana ya thamani ya mpira, thamani ya wachezaji ilivyo, au mlitumia utoto wake kwa sababu bado mchanga hivi na akili yake ilikuwa haijafunguka sawa sawa.
No, kitu kingine Baruani, kitu kingine hasio tu, yes.
Ngoja kidogo nimalizie, haijafunguka sawa sawa, kwa ukamkona kona kutumia nguvu yako ya elimu ya chuo kikuu ukamkandamiza.
Hapana, hapana Baruani. Tena inawezekana mimi ndo nilikuwa na dau zuri kuliko klabu nyingine zote ambazo nazifahamu.
Mimi nasema wewe hilo la kwako zuri.
Sasa nataka nikwambie kwamba tuna upungufu wa thamani ya wachezaji kwenye nchi yetu. Kwa sababu gani? Leo hii kuna wachezaji kwenye ligi hii wamesajiliwa na vilabu kwa sababu walifunga. Sitaki kuwataja majina.
Kwa sababu walifunga wanamaanisha nini?
Kwa sababu kuna timu ilifungwa na mchezaji fulani wakamchukua.
Wakaamua kumchukua.
Na wanamchukua kwa dau kwa milioni 30, milioni 50, lakini value ya mchezaji sio milioni 50.
Tuache hayo, kila mtu ana makosa yake.
Yes.
Mimi nazungumzia ninyi na
Kwa hata sisi Singida United inawezekana thamani ya mchezaji ile ukifuatilia kiuhalisia inawezekana sio milioni 18. Lakini kibiashara ishafanyika tayari, Feitoto tulimnunua kwa milioni 18. Sasa nini kilitokea? Nimemsaidia Feitoto kwa milioni 18 vizuri kabisa, tukaja kwenye CECAFA hapa Dar es Salaam. Mechi ya mwisho JKU wanacheza dhidi ya Simba. Feitoto yuko ndani ya uwanja, alicheza mpira mkubwa sana yule bwana mdogo kama kawaida yake. Simba wakaingia matamanio ya kumchukua yule mchezaji. Mimi nikawa nimepata taarifa, watu wa mpira nadhani wanafahamiana, tunajulishana. Wakawa wamenifahamisha kwamba Feitoto Simba wanamtaka, wanataka kumchukua. What I did, nikaenda kwenye kambi ambako Feitoto yupo. Nikaenda nikamfuata Feitoto, nikakutana Feitoto, nikakutana na uongozi wa JKU kama kawaida. Tukaongea vizuri, nikamwambia sasa nyewe mmemaliza game yenu ya mwisho na Simba, kesho mnaondoka kwenda Zanzibar, tunamuomba Feitoto abaki.
nataka mchezaji wangu. Awali wakati unamchukua Fei pale, mlikuwa mmezungumza na klabu yake.
Yes, tulizungumza. Kuna mpira usaliti upo.
Sawa.
Kesho yake saa 12 ambayo nimeambiwa wao wanapanda boti wanaondoka, mimi nikamchukua mchezaji, nikaenda kumchukua mchezaji. Nafika pale na kutana na kiongozi mmoja, viongozi wengine wapo na mchezaji wa Feitoto yupo. Nauliza mchezaji yuko, akasema ameshatoka ameenda mazoezini na viongozi wengine na vitu. Kukapo na lugha ambazo mimi kwa wakati ule sikushtuka. Ikawa imeenda, nikasubiria saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Bwana mchezaji arudi hata kama ameenda mazoezi. Basi kuna mtu mmoja kama nipenyezea message akaniambia bwana Feitoto yuko na makomando wa Yanga na kamati ya usajili ya Yanga. Sasa imekuwaje? Akasema kweli wako sehemu fulani, wako Magomeni Bondeni Hotel. Wako maeneo hayo. Basi mimi nikabidi nimtafute Feitoto. Nikamtafuta Feitoto, simu zake hazipatikani. Piga viongozi wa Yanga nao wafahamu, hawanipi ushirikiano. Sasa tumii kama kiongozi, nina picha, nina video za usajili wa mchezaji, what I have to do, na mikataba, ikabidi niachie.
Ukaziachia mtandaoni.
Kufahamisha umma kwamba mchezaji ni mali yetu sisi kama Singida United.
Kwa nini hukwenda TFF?
Nilikuwa sina uthibitisho wa kwamba yuko chini ya watu fulani. No, nitaka ni kwanza umma ufahamu kwamba hii ni mali halali ya Singida United, na video za mchezaji akikiri kwamba mimi ni mchezaji wa Singida United. Ikabidi nilifanye lile. Nimelifanya lile, likaenda vizuri. Imeenda saa 9. Saa 9 naona taarifa zinatoka za kwamba Yanga wana press jioni. Taarifa za Feitoto kuwa katikati ya makomando kwamba huku komando, huku komando, Feitoto kwa katikati, zinaendelea kunijia kwa watu tofauti tofauti. Wananifahamisha kwamba walisha nani. Basi. Wakati huo mimi nawasiliana na Mheshimiwa Mwigulu, naendelea kuwasiliana naye kumfahamisha kila update ambayo inaendelea nayo.
Na yeye anakueleza nini?
Na yeye anasema endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Basi imefika saa 12 ikabidi nimfuate mheshimiwa. Mimi nimefika saa 11 ikabidi nimfuate Mheshimiwa Mwigulu. Nafika Mheshimiwa Mwigulu, bwana mimi nimepata taarifa kwamba Feitoto yuko Yanga, unaona. Na wakati nazungumza hivyo, breaking news inaingia ya kwamba Yanga anamtambulisha Feitoto. Kama mheshimiwa unaona iko hivi. Sasa mheshimiwa akaniambia bwana, itabidi tuachie tu, hatuna namna kwamba tuachie ni jambo zetu. Sasa kwa lugha ya jinsi ambavyo nimesoma na yule ni rais wangu wa klabu akizungumza hivyo, ni lazima utambue kwamba kuna jambo ambalo yeye analifahamu zaidi ya mimi. Kwa bali nikamwambia kwa nini tuachie kirahisi kwa mchezaji wetu? Akasema no, Yanga inapitia kwenye kiwango kipindi kigumu sana. Sasa kama wanahangaika hivi, mimi na mimi ni sehemu ya Yanga, acha tuwasupport kwa mchezaji. Kwa hiyo kimsingi naona Yanga hii lazima endelee kumkumbuka Mheshimiwa Mwigulu ya kwamba ali support.
Kwa hivyo pesa zenu mlirudishiwa?
Hapana, alichokifanya Mwigulu kwamba kwa sababu Yanga hatakuwa na fedha, hawakuwa na fedha by the time. Achana na sasa.
Ilikuwa rahisi kiasi gani huyu mchezaji kushawishiwa kwenda Yanga bila kulipwa na nyinyi mlishamlipa milioni 18?
Manake kulikuwa na mawasiliano inaonekana before.
Kwa hiyo unakubaliana na mimi kwamba nilivyokuuliza swali kwamba Mwigulu Nchemba amecost Singida United kwa namna gani kwenye hili,
Na wewe hapo unakubaliana na mimi nilichokuwa nakwambia sasa kwamba kuna upande nje ya madaraka, kuna upande mwingine kule biashara ya Feitoto. Klabu kama klabu lazima mimi kama mtendaji ni admit kwamba kuna sehemu tulijikwaa, kuna sehemu timu yetu imepata matatizo hasa kwenye biashara ya Feitoto.
wakati huu bado unaendelea na uongozi wa Singida United, umejifunza nini kwenye scenario hiyo?
Kwa sababu nilichojifunza. Mpira wa Tanzania una safari. Safari ndefu. Safari ni ndefu. Safari ndefu kwa nini? Kwa sababu misuli ya Yanga na Simba, yani kuna invisible hands, mikono isiyoonekana ni mingi sana kuliko inayoonekana, tena yenye nguvu.
Wewe si master na wewe pia una
Ni kweli mimi ni master na naweza kujisifia hivyo, lakini kumbuka Lage alilia kwa Twinte. Alilia Lage.
sawa sawa. Kwa hali hiyo sasa mambo yenu ni magumu, maanake timu imeyumba sana Festo, imeyumba sana sana. Unaweza ukaeleza nini kimekuwa sababu ya kufika hapa kwamba sasa mnahangaika kuiokoa timu isishuke daraja? Maanake sawa, tunaelewa wadhamini wametoka, wachezaji wale wameondoka ondoka, na kabla ya kueleza yale nirukie tu kwa haraka haraka hapa. Wengine wameondoka kwa sababu mlikuwa hamwalipi pesa zao, wanalalamika.
Barua ni kwanza niseme ni kweli timu imeyumba. Hiyo huwezi kudanganya. Kwa nini imeyumba? Historia ya kuyumba kwenye klabu yetu inaanzia wapi? Kwanza, kosa ambalo tulilifanya kuna FA Cup finali dhidi ya Mtibwa. Tuna kocha amemaliza mkataba na ndo ana coach game. Tuna wachezaji takriban watano kama si wanne wameshaomba kuondoka kwenye timu na wengine wamesajiliwa na timu nyingine wako kwenye game. Kwa sisi kwenye ile finali tulikuwa na watu takriban 6 ambao hawana future na lile kombe. Kwa hiyo tukapoteza game. Ingekuwa Singida United wale, lakini sio kwa kiwango ambacho sisi tulikuwa tunategemea.
Lakini walicheza vizuri sana.
Sio kwa kiwango ambacho tulikuwa tunategemea.
Mlifungwa kwa bahati mbaya pale.
Mtibwa alikuwa wa kwetu yule. Yule Mtibwa alikuwa wa kwetu.
Mechi ile timu ilicheza vizuri. Kwa hiyo ukisema kwamba walikuwa hawana morali, kwao ile ni kuchukua ubingwa kwao ni fahari kuliko kusema kwamba walikuwa hawana future na mashindano.
Lazima kuna kitu kinapungua kwa wachezaji. Baada ya pale ligi imeisha, timu imekaa chini. Sasa tunataka kujipambanua, ni nini ambacho tunatakiwa tufanye baada ya hii finali imeshapita, tumeshakosa nafasi, nini tukifanya? Ikabidi sasa tuanze kufanya estimation ya matumizi ambayo tumeyatumia na jinsi ambavyo tunaweza tukaendelea kusurvive, kwa sababu tulichokuja kufahamu ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao pia ni wa gharama, licha kwamba ilikuwa ni malengo yetu kwa ajili ya branding ya club, lakini kwa misuli ya kiuchumi ambayo tuko nayo Miaka 6 7, miaka 5 4 mbele hatuwezi kuendelea kuwa nao. Kwa hiyo ikabidi tuanze kupunguza wachezaji. Kwa kuna wachezaji ambao tunapunguza kama ni program ya club. Shafiki Batambuze tulimpunguza kama sehemu ya club. Tafazwa Kutinyu tulimpeleka Azam. Daniel Singima alikuwa amepata timu Misri. Lushashango Gamaiko alirudi APR na wachezaji wengine wakawa wameondoka. Baada ya kufanya hayo, ikabidi tubaki na kikosi ambacho tunaweza kukimanage. Wakati tunaanza tu ligi, tunapewa na taarifa za kwamba mdhamini wa ligi pia hatakuwepo kwa sababu hawajampata.
Na hili halikuwa kwenye hesabu zenu.
Halikuwepo kwenye hesabu zetu. Tulijua kwamba tutapata hela za udhamini kwa sababu ulemavu ambao tunao kama vilabu vya Tanzania ni kumtegemea TFF atusaidie kutafuta wadhamini ili tuweze kujiendesha.
Mlijua mdhamini yupo tu.
Licha kwamba sisi tulikuwa na udhamini tulionao. Lakini vilabu vingi leo vinalia ni kwa sababu tunategemea udhamini wa TFF ndio tusaidie. Tunashukuru Azam umetuboost sana. Kwa hiyo tukaanza sasa kupunguza idadi ya wachezaji, lakini wachezaji wengine kwa sababu walikuwa wanaishi maisha ya kifedha kuna Singida United, baadaye halali wanaona kuna cut off ya mishahara kama kina Peter Manyika akawa anaomba kuondoka kwenda Kenya, lakini uzuri akina Peter ipata timu ikabidi tuwaruhusu. Lakini wengine waliondoka kwa sababu walikuwa wanadai fedha, signing fee, ikabidi tuwaruhusu. Timu ikabidi sasa tupate kikosi cha kawaida ambacho tunaweza kukimanage.
Twende kwenye hili la hoja ya kwanza. Hamkuwalipa, wameondoka kwa sababu tu wanadai, wanaona wala matumaini ya kulipwa hayapo.
Yes, nimekwambia Barwani nimekwambia kuna watu walikuwa wanadai, kuna watu walikuwa wameondoka kwa sababu ya program ya klabu, sio kwa sababu wanadai.
Hiyo ya program naiacha. Nazungumzia
Wanaodai ilikuwa kwamba huyu mchezaji anasema kwa fedha nao wadai, ninaomba niachane nayo, nimepata timu sehemu nyingine, tunamruhusu kuondoka.
Kwa hiyo alikubali kuondoka ili kufidia ule muda wake, ni kufidia deni lake.
Yes. Yes, wapo wengi na barua zao ninazo. Na hiyo ilikuwa kwenye mkakati wa timu ili timu isiwe na madeni.
Kwa hiyo hakuna madeni yaliyosalia.
Huwezi kuruhusu mchezaji aende kucheza nje afu uko na kudai. Ni lazima jicommit ya kwamba signing fee yangu naifuta, niruhusu niondoke ili timu ibaki kuwa salama. Kwa hiyo ikabidi waondoke, timu ikawa kwenye hatua hiyo. Singida United tukawa tumefanya kosa la pili la kwenda kwenye pre-season bila kuwa na kocha mkuu. Pre-season yetu yote tuliifanya tulikuwa na kocha mkuu. Kocha Morocco alikuwa yuko Zanzibar. Tulikuwa tuko hatujamalizana naye mambo ya mikataba. Kwa pre-season nzima timu yetu imekuwa chini ya kocha msaidizi Jumanne Chale, lakini hakukuwepo na maandalizi mazuri. Timu inakuja kwenye ligi licha kwamba tulianza vizuri. Morocco anaitwa kwenye timu ya taifa. Ameitwa timu ya taifa. Na sisi kama Singida United we are very proud kwa sababu ukiona una kocha lakini anaitwa national team kama klabu unajisikia amani kwa sababu ni CV ya kwamba mna mtu ambaye ana kiwango cha juu. Morocco akatafuta kocha wake mwingine ambaye anaweza kumsaidia, ndugu yake Jabil ambaye alienda Afrika Yon. Jabil akaja Singida United.
Yeye ndo alimleta yeye Morocco,
Morocco ndiye alimleta. Kwa sababu tulimwambia atafute, sisi ndio tulimwambia apendekeze mtu ambaye anamtaka, akamleta.
ndo aliyempendekeza.
Barwan. Tuna game 10 tumecheza. 10 games Barwan, tuna 4 points. Michezo 10 inatakiwa upate point 30, unapata point 4. Sisi kama Singida United ikabidi tufikirie kwamba Jabil hatufai.
Kwa unadhani timu ikikosea kwa viwango hivyo na kwa muundo wa Singida United ilivyokuwa, yalikuwa ni makosa ya kocha tu peke yake au mlimpa timu mbovu pia?
Hapana, tukumpa timu mbovu. Ingekuwa timu mbovu, Singida United ina wachezaji wako national team, Singida United ina wachezaji wameenda kucheza barani Ulaya.
Sasa hivi mmebadilisha makocha mpaka watatu na bado hali sio sawa sawa.
Sio timu mbovu. Lakini sababu sio zile zile Barwani. Tumebadilisha, lakini sababu sio zile zile. Morocco tumemuondoa kwa sababu alisho timu ya taifa. Jabili tumemuondoa kwa sababu mechi 10 tumepata point 4. Huyu wa sasa Popadik tumemuondoa kwa sababu hana mahusiano mazuri na wachezaji. Kwa ni
Mlipata wapi wazo la kumleta Popadik? Nini kiliwashawishi kumleta huyu?
kwanza kilichotufanya tumlete Popadik, historia yake, lakini pili ye mwenyewe pia alikuwa na agent wake ambaye tutafuta kwamba anahitaji kurudi Tanzania kufanya kazi baada ya miaka mingi ya kuzunguka Ethiopia, Uganda na wapi huko, anahitaji sasa kurudi Tanzania kufanya kazi. By the way, hatukujua kwamba kadri umri unavyozidi kwenda juu pia inawezekana tabia ya mtu ikabadilika. Kwa hiyo Popadik yule ambaye alikuwa na Simba imekuwa tofauti na Popadik yule alikuwa Yanga, licha kwamba ni kocha yule yule kwa viwango vile vile, lakini mahusiano yake na wachezaji hayajawa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu anapiga wachezaji, wanalalamika, hashauriki kwenye benchi, viongozi wanasema.
Anasema anawapiga, unamaanisha nini?
Ninavyosema nawapiga ni kwa sababu anawapiga vibao wachezaji wako kwenye game, yes.
Kama watoto wake, kama watoto wa shule.
Lakini hiyo sisi Popadik alituambia Kwamba mimi nikiwa kwenye timu nina kati tatu. Mimi nikiwa kwenye game ni amiri jeshi mkuu, kuna jambo lolote lile kama mwanajeshi wangu anazembea nitamwadhibu. Mimi nikitoka kwenye uwanja ni rafiki, lakini pia mimi ni baba na ni mlezi. Kwa wachezaji lazima walitambue hilo. Popadiki amekuja, wachezaji wetu wamemletea mgomo kwenye mechi yetu dhidi ya Mtibwa. Lakini hii haikuanza hapo. Kuna mechi yetu dhidi ya Coastal Union hapa Dar es Salaam kumetokea itirafu hiyo hiyo. Tukawacha Dar es Salaam tuweze kukaa nao, tukakaa na Popadiki kumwambia Popadiki, hao wachezaji wetu wanalalamika, unawafinya, unawapiga, wanaomba uache. Popadiki akasema no, siwezi kuacha hiki kitu. Mimi nimeyafanya haya nikawatengeneza akina Mkwasa, nimeyafanya haya nikatengeneza akina Masha, nimeyafanya haya nimetengeneza akina Nteze John. Hawa wachezaji wenu wa leo ni wachezaji wapi hao? Sasa sisi kilichotokea kule Mtibwa, na uzuri rais wa klabu alikuwepo Mwigulu Nchemba, dakika 10 mechi imesimama. Imesimama, wachezaji hawataki kutoka uwanjani, hawamtambui kocha, wanasema huyu kocha tumtambui.
Hili nyinyi mmechukua hatua gani kama club kwa utovu wa nidhamu wa viwango vile kwa wachezaji?
Baruan Muhuza, kwa mazingira haya tulionayo kama Singida United, game 8 mkononi, mazingira kama haya, kocha mkuu hana mahusiano na wachezaji mazuri, lazima tafute safe landing. Safe landing, ndege itue kwanza ndipo endelee kudiscuss hayo mambo mengine. Tulichokufanya ni kwa sababu unahitaji kocha, unahitaji wachezaji ili upate point, tunahitaji wachezaji. Tukamwambia coach, kwa sababu uungwi mkono na wachezaji, tunakuomba uendelee kufanya kazi nyingine. Kwa sasa timu iache kwa mtu fulani. Lakini tukachukua hatua, wachezaji wawili tukawasimamisha. Tumemsimamisha Asadi Juma ambaye aliongoza sehemu ya mgomo na mchezaji mmoja anaitwa Ike Obina, tukawachukulia nidhamu ili timu iendelee kwenda salama. Sasa wachezaji tukawaambia, tumemuondoa kocha ambaye tulikuwa tunamtaka, tunahitaji pointi 3 kwenye kila game.
Mkapata ngapi?
Bado tunaendelea, bado.
Ndio hapo mkatumbukia kwenye FA Azam Sports Federation Cup ambapo nako mmeondoshwa
Tukatumbukia kwenye FA, tumetolewa. Lakini kwenye Azam Sports Federation Cup kwamba najivunia tumefika robo finali, lakini pili toka kwenye finali najivunia tumejitahidi.
kutoka kwenye fainali.
Back to back sio kitu kidogo Baruan. Kitu kingine ni kwamba muda mwingine mpira kama mpira, licha ya kwamba ni mchezo wa bahati, licha ya kwamba golikipa anazuia, lakini hata nguzo huwa zinazuia muda mwingine. Ndicho kilichotokea kwetu. Nguzo zilitukataa. Nguzo za milingoti mitatu ya Samola ilikuwa taki kuingia, ilikuwa inakataa.
Mpira ulikuwa hutaki kuingia. Sawa, asante. Tutarejea baada ya muda mfupi. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Festo Sanga, mkurugenzi wa Singida United. Tunaendelea Nyundo ya Baruan Muhuza nikiwa na Festo Sanga, mkurugenzi wa Singida United. Festo, tumezungumzia habari za Popadiki na wengine. Kuna mkasa ulitokea hapa katikati wakati mnataka kumchukua kocha Ettiene Ndayiragije. Akafika mpaka Singida kwa siri siri hivi, halafu mara kastuka tena Ndayiragije akasajiliwa KMC, timu ya Kinondoni ambayo inafanya vizuri sana timu ile, vizuri sana, na kwenye mazingira ambayo wengi wala hatukuyategemea.
Yeah. Yeah, of course. Na
Kilitokea nini akaponyoka? Hesabu hazikukaa sawa sawa, au ni yale yale ya Feitoto?
unajua Baruan, kwanza na hilo swali lako sikulitegemea, ila it's true Baruan kwamba hilo jambo lilitokea. It's true kwamba tulikuwa kocha wa Ndayiragije ambaye yuko KMC, sisi ndo tulizungumza naye. By the way, mimi ndo nimekata ticket ya kumtoa yule kocha kutoka Burundi kuja Dar es Salaam. Na tiketi nayo hadi leo, na aliyesafiri akaja Dar es Salaam, akaja tukakutana naye, tukapanga naye mikakati vizuri kabisa, na sehemu ya fedha tukawa tumempatia, tukaondoka naye kwenda Singida, na kwenye mechi yetu dhidi ya tunacheza dhidi ya Simba, kama sikosei, tunacheza dhidi ya Simba.
Kuna mechi nakumbuka mimi alikuwepo uwanjani.
Tunacheza dhidi ya Simba, tunafungwa goli moja. Simba pale anatufunga Mavugo. Ndayiragije alikuwepo. Tumekaa naye pale, ameishi pale, tukaenda naye hadi Arusha kwenye finali. Alikuwepo. Baadaye akatuomba ruhusa bwana, ya kwamba ninaomba niende Mwanza nikamalizie, kwa sababu alikuwa mbao vitu vyake kuviondoa, nikamalizie vitu vyangu kule Mwanza nikaondoke. Kilichokuja kutokea, naona breaking news, kocha yuko KMC. Hadi leo sijawahi muuliza kocha na sijajua.
Mlimpatia, unasema hujamuuliza na unasema mlimpatia sehemu ya pesa yake, alirudisha.
Yes. Yes. Of course. Amezirudisha. Amezirudisha.
Sasa hujajua nini kilitokea na kwa nini hukupenda kumuuliza?
Sikupenda kumuuliza kwa sababu the umri alionao na kile ambacho kimetokea, unajiuliza kwamba huyu ni mtu mzima. Imefikiaje hatua hii ya sisi kutuzungusha kufikia hapa na baadaye anaenda sehemu nyingine bila hata kutufahamisha?
Unadhani kumkosa Ndayiragije kumegharimu timu yenu kufika hapo mlipofika?
Hapana.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu ubora wa makocha unatofautiana, ndio, na nakubali kwamba kocha ule wa KMC ni mzuri.
Ukiyaona yanayotokea KMC na yanayotokea kwenu, hamuoni kwamba mlikula hasara, mmekosa dhahabu imewaponyoka?
Ukisema hivyo kwenye mpira Baruan, Mo Salah wa Chelsea sio Mo Salah wa Liverpool. Kwa hiyo inawezekana angekuwa Singida, inawezekana ingekuwa zaidi kuliko ambavyo KMC leo ipo, au ingekuwa chini zaidi kuliko KMC ilipo. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati, kama Mavugo ambavyo ni bora alivyo Burundi, lakini alivyokuwa Simba alikuwa Galasa tu.
Kwa hiyo mpango wa kumtafuta kocha mwingine au Minziro sasa amerudi.
Minziro sasa no.
Sasa mmempa mkataba wa kudumu au
Minziro alirudi kwa sababu Popadic baada ya ugomvi huku akasema anahitaji kocha msaidizi. Tukamwambia tunakutafutia kocha msaidizi ambaye anajua Singida na ana mapenzi na Singida. Tukaongea na Felix wakati huo ameshaachana na Arusha United. Akaja Felix. Tukamwambia Felix, hii timu ni ya kwako, hii hapa tumekukabidhi. Na hata saizi ndo kocha mkuu wa timu ya Singida United. Kwa Felix anafanya kazi pale, tuko kwenye hatua za mwisho za makubaliano ya kimkataba, lakini yeye kwanza anafanya for passion kwamba this is my team. Na tunaamini kabisa anachokifanya ni kitu kizuri. Na wachezaji tumemwambia kocha huyu ambaye kwa mnatamani mwenaye pia ni huyu hapa, kwa sababu mlikataa kocha mwingine mkatamani kubaki na kocha Felix, huyu hapa baki naye. Kwa hiyo kimsingi wako naye.
Nafsi yako inaweza ikasema ukweli kwamba sasa Minziro mtakuwa naye kwa msimu pia ujao wote, au ni ameshikilia timu, wazungu wanasema ni caretaker?
You should know this one, Baruan. Coaches, they are hired to be fired. Kwa hiyo siwezi kuweka guarantee katika hilo.
Hayo ni maneno tu.
Si maneno Baruani, si maneno tu. Ni nani ajuaye kesho yake? Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba kocha wetu Minziro tuko naye, tutamaliza naye ligi. Ndivyo ambavyo sisi tunataka.
Kwa hiyo sio kocha wa msimu ujao.
Kwa msimu ujao hatujajadiliana naye, siwezi kumjibia.
Kwa mkataba wenu na yeye ni wa muda tu.
Inawezekana atamaliza ligi. Baada hapo tutakaa chini kwa sababu inawezekana na mkataba mwingine wa kuanza mwakani, hatuwezi jua, lakini kimsingi sisi na kocha wetu Minziro tutajadiliana naye tunaanza lini mkataba kwa ajili ya kutumikia Singida United kwa mwaka ujao.
Wakati mnaingia mkataba wa kupata kit, vifaa vya michezo na Masters, Sports Masters, mlieleza kwamba jezi hizi zitawanufaisha sana.
Yes, yeah. Sport Master, yeah.
Nani wewe kwamba mtanufaika sana na jezi hizi, mtafungua duka Mikocheni Dar es Salaam, mtafungua duka Singida.
Yeah. Yeah.
Mmefanikisha hayo yote
Kwa Mikocheni Dar es Salaam duka lipo, kwa Singida duka lipo, lakini sasa unajua tuna tatizo moja katika mpira. Timu inavyofanya vizuri ndivyo hata kiti zako zitafanya vizuri.
na duka linaonekana lipo.
Timu inavyofanya vibaya na kiti zako ndo zinazidi kudoda kwenye duka. That's what is happening to Singida United. Tuna jezi, wanunuzi wapo kwa sababu timu inafanya vibaya. Timu ya taifa juzi umeona kilichotokea. Safari kwenda Afrika limefanya timu ya taifa zinaenda kutengenezwa na zingine ambazo hazipo hizo jezi. Lakini timu ya taifa kipindi ambacho inafanya vibaya hazikuwepo.
Wakati mnasaini mkataba timu ilikuwa inafanya vizuri na mambo yako vizuri tu.
Naam.
Mmenufaika kiasi gani na uuzaji wa jezi
Baruani tumenufaika kiasi, lakini utofauti ni mmoja tu. Fedha ya jezi na faida yake si kubwa kwa kiwango ambacho unaweza kulipata mshahara wa mchezaji wawili au watatu. Kwa hiyo na hili ni somo kwa mashabiki. Nyie mashabiki ambao mnatusikiza kupitia Baruani, hakuna timu inaweza kaendesha mpira wa nchi kwa kutegemea jezi tu. Haipo. Yaani Kagere yule pale mshahara wake milioni 12. Inatakiwa uuze jezi takriban karibia jezi 1000 ndio upate mshahara wa Kagere peke yake. Kwa hiyo jezi kama jezi ni sehemu ya branding ya timu, a supporting amount kwenye timu.
Supporting?
Unaibrand timu lakini usitegemee kwamba timu itaendeshwa kwa mfumo wa jezi. Hapana. Kwa hiyo sisi ile hela ambayo tunaipata labda ni kwa ajili ya chai na mihogo.
Festo, muda mwingi nakuona huko hapa Dar es Salaam na unaishi Dar es Salaam kwa kifupi.
Naam. Ndio, ndio.
Timu iko Singida au na yenyewe inaishi kwingine, inaishi Singida timu.
Yeah. Inaishi Singida.
Wewe ni msemaji wa timu, ndio mkurugenzi, mwenyekiti wa kamati ya utendaji.
Msemaji sio mimi. Naam.
Yaani mambo mengi yanasemwa na wewe, labda vile tu peti peti ni hizi nini tu ndo kidogo na utamsikia msemaji mwingine anazungumza, na hata wengi wao hawamjui msemaji wa Singida United zaidi yako ni wewe.
Yeah. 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 Yeah.
Una vyeo vingapi kwenye timu moja huku, sio kujilimbikizia mamlaka na unafinya nafasi za watu wengine kupata kazi?
Baruan labda na hili ni wafahamisho Tanzania. Kwenye institution yoyote, kwenye taasisi yoyote lazima kuwe na division of labor. Yani hiyo ipo, yani hiyo kitu kipo, ugawaji wa madaraka upo. Timu yetu ina rais wa klabu Mwigulu Nchemba, ina mwenyekiti wa klabu, ina katibu wa klabu, ina mkurugenzi wa klabu, ina kit manager, ina team manager, ina coaches na watu tofauti tofauti. Kwa nini Sanga yuko Dar es Salaam? Kwa nini Sanga yuko Dar es Salaam? Unazungumzia mwenyekiti anaishi Singida wa timu.
Unazungumzia katibu mkuu anaishi Singida wa timu. Unamzungumzia team manager anaishi Singida wa timu. Unamzungumzia Mwigulu ndo kila siku yuko Singida. Mzunguko wa kifedha wa Singida usingemleta SportPesa leo, usingemleta Puma leo, usingemleta Oryx leo, usingemleta Yala leo. Kwa hii ni strategic ya kwamba lazima ukae kwenye center ya kutafuta fedha ili tuweze kupata fedha za kuendeshea timu. Kwa wote tukikaa hapa tukawa tunaangaliana sura asubuhi na wachezaji kwamba watu wanatamani kwamba Sanga, mbona wachezaji wako huko huko Dar es Salaam? Ndio tutakaa tukawa tunaangaliana, nadhani mishahara atalipa nani na fedha za kulipa mishahara utatoa wapi? Singida United leo imekuwa branded ni kwa sababu nipo Dar es Salaam.
Okay. Sasa mpango wa kuiondoa timu hii kuirudisha katika hadhi yake ambayo mlikuwa mmeipa kwa msimu mmoja uliopita ukoje? A roadmap.
Barua ni kweli, na hata hivi tumetoka kuzungumza na rais wa klabu, tayari tuna mkakati. Kwanza utambue kwamba timu yetu iko nafasi ya 17 kwenye msimamo wa ligi. Tuna mechi 8 mkononi.
Yaani iko uchochoroni huko.
Iko mwisho kabisa. Sehemu ambayo Singida United I deserve, ila ipo kule nafasi ya 17. Tuna mechi 8 mkononi, 6 za nyumbani, 2 za ugenini. Tunahitaji kwanza mkakati wa kuhakikisha timu yetu inabaki salama. Inabaki salama ili mwakani tuendelee kuwa kwenye ligi. Lakini tunaamini kwa sababu Mungu ni wa wote, Mungu anatusikia na maombi yetu na jitihada zetu, timu itabaki. Tunahitaji kushinda hizo game za nyumbani. Mkakati wa mwakani ni kuhakikisha kwamba kwanza tuna stabilize, kwa sababu sisi tunabeba jina la mkoa. Ile haitwi Singida, haitwi Sanga United, inaitwa Singida United. Tunabeba bendera ya mkoa. Kwa kama tunabeba bendera kwa mkoa lazima tuweke heshima. Kwa tunatamani mwakani Singida United iwe na wachezaji ambao tunaweza kuwalipa, lakini pili iwe na wachezaji ambao wanaweza kuleta matokeo kwenye timu, lakini wanaweza kuuzika kama ambavyo ni program ya timu. Lakini kitu kingine, kuhakikisha timu mwakani inapigania ubingwa na inapigania FA Cup.
Ni kwa kiasi gani mnashirikisha jamii ya watu wa Singida kuiona hii timu ni yao? Maana yake timu imebeba umaarufu, lakini Singida kwenyewe watu wanaona tu sawa ni hivyo, lakini
Barua ni wanaona sawa ni kwa sababu imeanza kufanya vibaya. Lakini wana Singida wanaipenda Singida United, wana Singida wanajitolea kuisupport Singida United. Kuna wakati hata mchezaji wetu Shafiki yule alikuwa akipita tu njiani, akina mama anamuita kwa ajili ya kumpatia kuku, mchele, mafu. Yaani mchezaji wa Singida akipita mitaani wanamgombania kumsaidia. Kwa hiyo timu ile ni kwa sababu imeshuka kwenye kufanya vizuri, ndio maana unakuta support imepungua mashabiki. Lakini kimsingi, na huu ni mfumo wa mashabiki wetu walivyo. Leo kuna klabu fulani inafanya vizuri, mashabiki wanajaa uwanjani.
hata mashabiki wa Yanga sasa hivi hawaendi uwanjani wa kutosha.
Yes, hawaendi uwanjani kwa sababu timu yao. Kwa hiyo ni mfumo wa nchi yetu jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunaamini tukitengeza Singida imara, ina nguvu, support ya mashabiki tunao. Wana Singida wanaipenda timu yao, wanaiunga mkono vibaya mno. Na namshukuru mkuu wa mkoa Mama Rehema Nchimbi anatusupport vibaya mno, mkuu wa mkoa amini wakuu wa wilaya wanatusupport vibaya mno. Kwa hiyo wana Singida na Singida United ni damu damu.
Sanga, umezungumza vizuri tu haya yote, na pengine sasa mna plan ya kurudisha ile Singida iliyokuwepo kwa maana ya wachezaji wa kaliba ile ile wale wa kutoka nchi zingine huko, au ndo mnasalia hapo kwenye kubana matumizi? Kwa hiyo mnataka wachezaji loko na pengine mchukue tu wale walio bora kwa kiasi.
Hapana. Baruani plan ipo. Plan ipo ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na wachezaji ambao ni standard, lakini wachezaji wengine wenye majina. Singida ile itakuja kurudi. Ndio maana tumekuja na kauli ya Make Singida United Great Again. Kwa hiyo maana tuitengeneza Singida United ina nguvu ile ile. Lakini mikakati ipo, mikakati ipo. Tunaamini huu ni upepo ambao yote tunaweza kumkuta. Hata kuna familia kuna wakati
Upepo unayumba.
unayumba. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha na tunaamini ipo siku tunarudi kwenye level yetu.
Nikurudishe nyuma kidogo, pengine kabla hujawa na ukaribu na Mwigulu Nchemba kama rafiki, brother ama kiongozi wako, uliwahi ku dream, kuota kwamba utakuja kuingia kwenye michezo kwa kiwango hiki
Na sijawahi kudream. Ninapenda mpira ila sijawahi kudream kwamba nitakuja kuingia kwenye michezo kwa kiwango hiki. Ndoto zangu ambazo siku zote naziishi, ipo siku nitakuja kuwa kiongozi.
na sio mambo ya michezo?
Sio mambo ya siasa. Kwa hiyo michezo nitakuja kiongozi kwenye siasa.
Sawa. Sawa, twende taratibu. Nakuja huku kwenye nini? Kwenye michezo. Kwa huku sasa hivi hujaonja kwamba uje kuwa kiongozi wa kuendesha mpira kwa kiasi kikubwa, pengine hata kuwa kiongozi kwenye federation na kwingineko.
Kwa haya ambayo nimeyapitia, kwa haya ambayo nimejifunza, kwa haya ambayo nimeyaona, Baruani ninaamini ipo siku mwenyewe nitakuja kugombea kwenye nafasi kubwa ya uongozi wa nchi wa mpira wa miguu.
Kwa sababu unaona mambo yanakwenda vizuri.
Ipo siku. Kuna vitu ambavyo vinaenda na kimsingi yanaenda vizuri, lakini tunampongeza Rais Wallace Karia. Unaweza kuona jinsi gani timu za taifa zilivyokuwa busy hapa katikati. Huyu kaelekea Eritrea, huyu kaelekea wapi, huyu kaelekea wapi, na mafanikio yanakuja. Na watu ukisoma kwenye ile inasema top 11 ya Karia, unakuta kabisa na program ya youth huku vijana wanazidi kutengenezwa. Sasa kila timu hujapata licensing yoyote, hujapata leseni ya kucheza ligi kuu kama huna youth academy. Kwa hiyo unaweza kuona mikakati ya Rais Karia na Katibu Mkuu Kidao ni mizuri. Ni vitu ambavyo kwa miaka 5 ijayo tunaizungumzia Azam ambayo leo hii academy ya miaka 4 5 iliyopita leo ina wachezaji karibia 6 kwenye national team. Kwa hiyo matunda
Azam, ukizungumzia Azam Academy unazungumzia ligi kuu karibu yote, kuna wachezaji wametapakaa kutoka Azam.
of course yote tapaka kila, hata sisi Singida United tumenufaika na Azam, na mtu ambaye hatambui mchango wa Azam kwenye ligi ya Tanzania anajipa upofu tu. Lakini kimsingi hiki ambacho kinaendelea TFF kuhusu youth, tuna miaka 5 6 baadaye ya kuwa na Taifa Stars nzuri, Taifa Stars yenye watu ambao wamekuwa, Taifa Stars ya kina Kevin Mbappe ambaye tunazungumzia leo kwa under 17, baada ya miaka 5 6 7 tunazungumzia na miaka 20 na kitu, atakuja kwa msaada.
Sawa. Wengi wengi wamekuwa wakitumbukia kwenye michezo kwa sababu kuna gia nzuri huku ya kujulikana.
Yeah.
Wanapita huu ghafla anaachana na mambo ya mpira anatumbukiza kwenye mambo ya siasa. Unatamani kuwa mwanasiasa, kugombea ubunge na vitu vingine kama hivyo?
Historia tu. Sio tunatamani historia. Mimi ni mwanasiasa. Nilivyokuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam nilifanya siasa nikiwa katibu mkuu wa Chadema chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na baadaye nimefanya kazi na Zitto Kabwe kama msaidizi wake, nimekuja kufanya kazi na Dr. Slaa, na baadaye nikaachana na siasa mwaka 2013, nikajoin CCM na nikapokelewa na Jakaya Kikwete.
Uliachana na siasa, ulihama upinzani?
Amini, niliachana na upinzani nikaelekea CCM na nikapokelewa Dar es Salaam nani pale Dodoma kwenye mkutano mkuu. Na baada ya hapo nikaingia kwenye majukumu ya kuwa katibu nayeshughulikia shughuli za bunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo Baruani mimi nikaenda kugombea ubunge wa Afrika Mashariki. Nimegombea ubunge wa Afrika Mashariki na kina Joketa, kina Charles Manji. Kwa hiyo ndoto zangu ni siasa zipo na nitagombea.
Ile kundi la vijana.
Kwa ni kundi la vijana. Kwa hiyo nitakuja kugombea nafasi ya ubunge au nafasi yoyote, lakini siasa nipo. Kwa sababu pia nina experience ya kuzunguka nchi nzima kwenye kampeni na rais, kwa sababu tumezunguka kwenye kampeni ya rais nchi nzima tukiwa na helikopta na Mheshimiwa Mwigulu nchi nzima. Kwa hiyo hakuna jimbo ambalo sijui na hakuna ambacho sikijui kinachoendelea kwenye siasa. Kwa hiyo siasa ni sehemu ya field yangu, ni sehemu ya maisha yangu, na wana Makete, ipo siku nitakuja kuwa kiongozi wenu.
Ipo siku au ndio siku nyingi zimesogea hizi au bado unamaanisha bado kidogo, usije kutisha watu hapa na
Hapana. Baruani, nataka nikwambie kitu kimoja. Uongozi ni hitaji la wakati. Uongozi ni hitaji la wakati.
kwa hiyo muda wako haujafika.
Kwa hiyo muda ukifika nitakuwa.
Sawa, kwa ujumla tunamaliza sasa. Yule mkazi wa Singida anayetazama Nyundo ya Baruan Muhuza muda huu, unamwambia nini kwamba ajiandae vipi na timu yao?
Na
Maana wanaona timu inashuka daraja hii, na mimi sioni inatokea wapi, sababu kuna timu mbili zinashuka kawaida alafu mbili playoff.
Baruani timu haishuki daraja. Na zingine zinacheza playoff.
Kwa hiyo chekeche hii Singida yumo kwa vyovyote vile.
Baruani kupitia nyundo ya Baruan Muhuza, mimi kama mkurugenzi na mtendaji wa Singida United, Singida United haishuki daraja. Narudia, Singida United haishuki daraja. Baruani, naweka hii kitu kwako, Singida United haishuki daraja.
Sanga
Wana Singida ninawaambia kabisa, wanaotuombea mabovu, dua la mwewe haliwezi kumpata kuku.
hii kipindi watu
Singida United hatushuki daraja.
kwenye mechi zenu zilizosalia kuna mechi gani kubwa ngumu?
Ni Simba, Simba, Simba tu, kwa sababu ya
Simba. Mnahesabu pointi 3 hakuna hapo au unahesabu?
ninahesabu kupata pointi 3 kwa Simba, lakini kwa morali alionayo na fitina anazozifanya Simba ndo kidogo na wasiwasi nao, lakini game zingine zote tunaamini tutashinda.
Sawa sawa. Mimi ni kushukuru kwa kuwa tumemaliza kipindi chetu hapa. Tumezungumza mambo mengi na pengine mlifanya kazi nzuri kiukweli, nzuri sana ya kuwaleta na kuwatambulisha wachezaji wa kigeni hapa nchini, akina Rusheshangoga, akina Coutinho na wengine.
Yeah. Kina Coutinho, Batambuze.
Wengine wamesalia nchini, wengine wameamua kuondoka, wako Kenya, wako kwingineko. Mnafanya nao mawasiliano na iliwasaidia kwa kiasi gani kuwapa si ushabiki lakini kuwafungulia milango na madirisha kwenye nchi zao huko, kusema kwamba kuna timu Tanzania, mtu anaweza kawa rahisi kurusha chambo na kumleta mchezaji mwingine.
Yani kati ya vitu ambavyo ninafurahia ni kufanya interview na Baruani. Maswali yako yameenda shule. Yameenda shule kwa maana gani? Tazama hili swali ambavyo lina manufaa kwangu. Lina manufaa gani? Singida United ndio timu ya kwanza Kufanya biashara na Kaizer Chiefs kwenye nchi. Tulipokea mchezaji kutoka Kaizer Chiefs kwa mkopo, Michel Kasavailo. Kwa hiyo tayari tuna network na Kaizer Chiefs. Singida United imemuuza Habibu Kyombo, lakini si tu kumuuza Habibu Kyombo, ni network ya sisi kuwa na watu kama kina Coutinho. Kumbuka ligi ya South Africa imejaa sana na Wazimbabwe. Kwa hiyo sisi tumefuatiliwa sana kwamba kuna wachezaji wetu wa Zimbabwe hapa wameelekea Tanzania kwenye timu inaitwa Singida United. Wameanza kufuatilia na baadaye wakaja kumpata Habibu Kyombo. Kwa hawa wachezaji kama kina Shafiki Batambuzi wametengeneza network. Leo Singida United na mchezaji anaitwa Atanas Mdamu anaenda, yupo Kenya tayari, Kariobangi Sharks. Kwa hiyo hawa wachezaji kwa kweli wametutengenezea network kubwa. Singida United imetamkwa mazingira, maeneo ambayo vilabu vingine vya Tanzania havijatamkwa. Kwa kuna network ya kibiashara ambayo imetengenezwa kupitia wachezaji ambao tuko nao.
Hata kama
Kwa hiyo si kwamba tumepata tu hasara kwa nao kwa muda na wametumia fedha, lakini hapana, wamefungua milango kwa Singida United kufanya biashara kwa wachezaji wengine.
na faida sio pesa peke yake.
Yeah. Of course, sio pesa yeah, ni kweli.
Faida sio pesa peke yake.
Faida sio pesa peke yake. Faida muda mwingine ni kama hivi network ya kisoko na kibiashara.
Kuweka tu kumbukumbu vizuri, umesema Singida imetamkwa zaidi kuliko vilabu vingine. Singida ni timu ndogo sana, inajulikana tu sasa, lakini Simba Yanga
Tafadhali, tafadhali. Singida ni timu kubwa. We a big brand, ni timu kubwa. Mimi siwezi Singida sio dogo.
muilinde basi. Sawa basi, muilinde hivyo.
Yeah.
Tunawatakia kila laheri na mambo yaende vizuri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Asante Festo,
Na mimi Barua nachowaambia tu wa Tanzania ni kwamba kama kuna Mtanzania hana kingamuzi cha Azam, wakati ni sasa. Kila kitu kinapatikana kwenye Azam. Michezo, burudani, hapa ndo nyumbani.
tunakushukuru kwa kutupigia debe.
Asante sana.
Jambo jema hilo, asante.
Nashukuru. Asante sana.
Mtazamaji, nimekuwa na Festo Sanga, mkurugenzi wa Singida United, kijana mwenye ari na damu ya siasa na michezo, na amezungumza vizuri kwa weledi mkubwa. Ni msomi mzuri wa UD, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ameingia kwenye fani ya michezo kwa kishindo na anaonekana amekabili mambo sawa sawa. Tukutane juma lijalo. Mimi ni Baruan Muhuza, asante na kwaheri.